Katika kambi la Rungwe Mpya ambalo lilianza tarehe 12 hadi leo siku ya kuhitimisha. Of course watu waliingia mapema kuliko ambavyo tulitegemea kwamba wataingia Jumapili, lakini nachojivunia ni kwamba watu waliingia mapema kwa ajili ya kufanya ukambikaji. Lakini jambo la pili ambalo naweza kujivunia katika kambi hili ni kwamba tulikuwa na vipindi mbalimbali ambavyo watu walijifunza nishani kuhusiana na ujasiriamali pamoja na kilimo pamoja na mafundisho mengi ambayo yameweza kutolewa katika kambi hili. Lakini tunashukuru Mungu pia leo siku ya Sabato ambayo tunahitimisha kambi tukihitimisha master guide wengi ambao watahitimishwa katika kambi hili, zaidi ya master guide 70 watahitimishwa katika kambi hili. Lakini sio master guide tu, zaidi ya SYL 11 watahitimishwa katika kambi hili la Rungwe Mpya. Huenda ni idadi kubwa kwa wanaohitimishwa kulingana na ukiangalia kwamba tumekuwa na changamoto ya walimu makanisani. Hawa wanaweza kutusaidia kwa ajili ya kufanya chama sasa idara ya vijana kuweza kusonga mbele na hatimaye tunapojielekeza katika utume kuweza kuwa pamoja. Kwa hiyo Rungwe Mpya tulikuwa na salamu inayosema kuunganishwa na Kristo katika utume. Kwa hiyo vijana wameunganishwa na Kristo, na leo ilikuwa siku ya pekee ambayo vijana wametoa sadaka yao kwa ajili ya kwenda kusaidia maeneo ya Ujiji ambao walikabiliwa na maporomoko au mafuriko makubwa, lakini vijana wamenyoosha mkono kwa ajili ya matendo ya huruma kuhakikisha kwamba
Niseme tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina au vimenisukuma mimi ni kuwa ndani zaidi na karibu na kuwa karibu na vijana katika kuangalia namna gani kama vijana sasa kwa huu umri wanaweza wakapata mwelekeo wa maisha, mwelekeo wa maisha mema, kuishi vizuri wakimpendeza Mungu, lakini pia katika kuishi maisha ambayo hayatakuwa ya kinyonge, maisha ya kujua vitu, maisha ya kupambana na changamoto za maisha, lakini pia wanapokuja kuwa watu wazima wawe na mtazamo chanya na mwelekeo wa kuweza kujisaidia wao, kwa namna hiyo kulisaidia kanisa na kulisaidia taifa pia.
Asante. Mimi ni mchungaji Joseph Hamza Msese. Nashukuru kuwa miongoni mwa wakufunzi katika kambi la Rungwe Mpya kwa mwaka huu wa 2026. Napenda nimshukuru Mungu kwanza kwa sababu kwa kweli kwa mazingira ya Western Tanzania Conference wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa mara ya kwanza, hasa katika kambi linalojumuisha conference nzima. Tumekuwa nao tukiwa na kozi mbalimbali kama miongozo ya idara inavyosema, lakini kutokana na moto wetu uliokuwa unasema kuunganishwa na Kristo katika utume, tumehimiza vile ambavyo tunaweza kupokea uwezo na nguvu za kufanya kazi ya Mungu ikiwa tutadumu kuwa na mahusiano mazuri na Kristo.
Kwa kweli hata mimi nimepanga kuanza mafunzo ya Master Guide. Kwa hiyo ninawaalika na wenzangu, vijana wenzangu waweze kujiunga. Haya masomo kwa kweli ni mazuri na hiki chama ni kizuri pia. Kwa hiyo hata wale ambao tumezaliwa kanisani tunahitaji pia kujiunga kwa ajili ya kazi ya Mungu.